Hello guys, kwa mara nyingine tena tumerejea katika makala zetu za tiba na dawa kupitia hapa hapa Modern Production. Leo tutatazamia jambo zima ambalo ni muhimu sana katika maisha ya watu, yaani ni muhimu kujua au kufahamu ni vipi tatizo hilo mtu unaweza kujikinga nalo au kulidhibiti kabisa katika familia yako na maisha yako kwa kijumla. Leo tutangazia katika swala zima la wachawi pamoja na ndoto mbaya, bila kusahau chuma ulete. Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana katika majumba yao na pamoja na biashara na pengine hata majumbani. Hawa chuma ulete huwa ni wenye kuingia na wachawi ni wenye kuwasumbua watu. So tatizo hili ni ndogo sana, na tatizo hili unaweza kufanya au ukafanya tiba ambayo hapo hapo nyumbani kwako ukawa umeweza kudhibiti tatizo hili, yaani ukamdhibiti mchawi kutoingia ndani ya nyumba yako, ukamdhibiti chuma ulete kutoingia katika biashara yako, au wale wenye kuingia katika majumba ya watu kigindu, yaani anaingia kwa ajili ya kuleta ufisadi, ima kukuibia vyakula au kufanya uasherati na watoto wako wa kike au kuwazini mkeo wake zako. Hili ni tatizo dogo sana. Jambo la msingi na la sekondari kwa nalo ni kuwa na chumvi. Tafuta chumvi ya mawe punje tatu, punje tatu. Vile vile tafuta kitambaa cheupe, yani kipande cha kitambaa cheupe, na vile vile chukua mafuta ya taa. So hapo ni mahitaji machache sana ambayo yanapatikana kwa wepesi hata katika familia yako na maisha yako kwa ujumla, na jamii iliyokuzunguka. Hivi vitu hupatikana kwa uharaka. So unafanya fanyaje ili uweze kuwadhibiti hawa maadui wabaya, maadui wachafu wenye kurudisha maendeleo nyuma? Wasiliana nasi kwa simu namba ambazo zipo ndani ya comment hapo, sanduku la comment, au ungana jiunge katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kutuma neno niunge, huko utapata kufaidika zaidi. See you.